Yule meya anawasikiliza kweli.
Nasema tumekuja hapa asubuhi ya leo ili tushughulikie tatizo, kwa sababu asubuhi kuna watu ambao madereva hapa kama mnavyoona wameshindwa kuendelea kutoa huduma. Sasa labda sababu sio jambo la kawaida, swala kama hili linapotokea inaleta kwa kweli usumbufu mkubwa kwa watu ambao wanategemea usafiri huu kufanya shughuli zao mbalimbali. Leo ni siku ya Jumatatu, watu wanashughulika na mambo mengi, ndio wiki imeanza, alafu litatokea jambo kama hili, sio jambo zuri. Na sisi kama uongozi wa wilaya, mimi kama mkuu wa wilaya nimeona nifike hapa na viongozi wengine ambao tuko nao, iko kamati ya ulinzi na usalama wako, yuko mkurugenzi. Kwa hiyo tumeona tufike hapa ili tuweze kulishughulikia swala hili, kwa sababu haya ni mambo ambayo kwa kweli yanarudisha shughuli zetu za maendeleo katika wilaya nyuma. Sasa labda kabla sijaendelea kuongelea, ningependa kwa sababu ili tujue lengo ni kutatua matatizo yaliyopo, kama yapo matatizo ambayo ni genuine. Kwa hiyo ningependa nimpe nafasi. Kuna mtu hapa anayeitwa mwenyekiti wa umoja wa madereva katika kituo chetu hichi cha simu 2000. Nilikuwa nataka useme kwamba ni kwa nini mmefikia hatua ya kusitisha huduma ya usafiri katika kituo chetu cha simu 2000 siku ya leo.
Naitwa Stanley Kilave, ni mwenyekiti wa umoja wa madereva waliopo wanayefanya safari ndani ya kituo cha simu 2000. Changamoto ambayo imesababisha mpaka kufikia hali kama hii ambayo unaiona ndugu mkuu wa wilaya ni kwamba moja, madereva walikuwa wanalalamikia swala la kupandishwa tozo ya ushuru kutoka 500 kwenda shilingi 1000. Kwa nini wanalalamikia? Amini wiki mbili za nyuma meneja wa stendi alituandikia barua kwamba anapandisha ushuru kutoka shilingi 500 kwenda shilingi 1000. Tukamfuata kama viongozi, tukamueleza changamoto zetu. Changamoto hizo zilikuwa ni moja, taa ndani haziwaki. Ndani ya hii stendi taa inayowaka mkuu wa wilaya ni moja tu. Na mbili, pale getini huduma ni mbovu. Tumekuwa tukikutana na changamoto, labda dereva asubuhi anatoka na shilingi 2000 akaandikiwa chenji, akirudi akidai, wale watu wa getini wanatoa maneno machafu, yaweze muda mwingine wanawakuda madereva na kuwatukana. Lakini mbili, dereva wamekuwa wakichangamka,
Fafanua vizuri. Wanawakuda manake nini?
amini wanawakunja, wanawakunja, wamekuwa hawarudishi chenji.
Wanawakunja.
Amini nitumie Kiswahili cha kuwakunja, sijui kama atakuwa sahihi. Wamekuwa wakiwakunja na kuambia kwamba hii pesa nyinyi hamdai. Na hata jana kulikuwa kuna kesi katika kituo chetu cha polisi, kuna dereva mmoja alitoa shilingi 5000
Kwa tatizo lenu moja ni kwamba ili tuende haraka. Tatizo lenu moja ni kwamba mrudishiwe change.
aturudishiwi chenji. Kwa tatizo jingine ambalo linatukabili ndani ya stendi hii, unaweza ukawahi asubuhi sana alfajiri mapema, ukafika watu wa halmashauri bado hawajafika, amini ukatoka, kwa maana hauna mtu wa kumpa ile shilingi 500. Ukirudi baadaye wanakuja kukamata, wanakuambia umeondoka bila kulipa, wakati unahitaji kuwapatia ile 500 yao. Kwa hiyo imekuwa pia hiyo ni changamoto kwetu. Lakini changamoto nyingine kutokana na choo chetu kilichopo hapa, madereva wanawahi asubuhi sana, wanawahi hapa saa 10 alfajiri wapo hapa. Kuna muda anakuwa na usingizi, anasema ngoja aende pale chooni. Akifika pale, amini anapotoka anaweza akasema ngoja akinge maji kidogo kwenye sinki kwa ajili ya kunawa usoni. Akitoka wanampiga faini ya shilingi 50,000. Changamoto nyingine ni hali halisi ya barabara yetu. Tulikuwa tumeandika hata barua kwa meneja, hali ya barabara yetu. Hali ya barabara yetu si rafiki sana. Afadhali sasa hivi wameburuza. Barabara ni mbaya. Gari zinapopita vyuma vinasagana, vinang'oa, bampa zinang'oka. Tukifika hapa tukutana na vehicle inspector, anakamata gari, anafungua plate number kana kwamba gari ni bovu. Na kweli ukiangalia kweli ni gari bovu, ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ya hali ya barabara. Hali ya barabara. Hali ya barabara. Siwalaumu polisi. Polisi wanafanya kazi yao vizuri kabisa, tena kwa weledi. Kama kiongozi wa madereva, gari inaingia hapa, bampa ni mbovu kwa ajili ya hali ya barabara. Lakini akifika hapa, kwa sababu bampa ni mbovu, gari zetu zimekuwa zikifunguliwa namba. Na vile vile kwa sababu pipe zinakuwa zinasuguana, gari inaweza inatengeneza leakage, inatupa oil kidogo kidogo. Kwa hiyo hawa watu wa manispaa wanakuja wanakamata gari, wanapiga chuma kwa ajili ya kulipa faini. Kwa hiyo tumekuwa mara nyingi tukiwapelekea malalamiko hayo. Lakini pili, faini ya shilingi 50,000.
Sawa sawa. Sema baba.
Lakini jambo jingine ambalo tunalalamikia haswa, ndugu mkuu wa wilaya, ni kwamba Ushuru kwenda shilingi 1000 kwa sababu mikataba yetu sisi na wamiliki ni kwamba ile 500 tunayoitoa anaitoa dereva mfukoni mwake, tajiri anataka shilingi 100,000 yake kama ilivyo kawaida kila siku. Kwa hiyo ukitupandishia shilingi 1000 kwa maana kwamba dereva atakuwa analipa shilingi 30,000 na mikataba hatuna, hali ya maisha ni mbaya. Kwa hiyo ombi letu sisi tulikuwa tunaomba hapo irudi kwenye shilingi 500. Kwa hiyo asubuhi tumejitahidi kuzungumza na madereva kwa sababu hali halisi ilivyokuwa, labda nikueleze ilivyokuwa mwanzoni. Tuliandikiwa barua na meneja. Baada ya kuandikiwa barua na meneja, tukaenda kufanya naye kikao, tukamuomba, tukamwambia changamoto ya taa na hizo nyingine zote. Akakubali kushusha ushuru tena kwa barua. Akasema hatapandisha ushuru mpaka changamoto zetu zote zitakapotatuliwa. Baada ya wiki moja akatuandikia tena barua ya kwamba ushuru unapanda kwenda shilingi 1000. Sisi tukamjibu kwa barua, tukamwambia arejee barua yake ambaye aliandika ya kwamba ushuru hatapandisha mpaka atatue changamoto zetu. Matokeo yake jana amegawa vipeperushi kwa madereva kwamba leo ushuru ni shilingi 1000. Mheshimiwa mkuu wa wilaya tukaanza kupokea simu kutoka kwa madereva kwamba leo wao watasitisha huduma. Tumejaribu kuzungumza nao madereva, lakini wanasema kwamba hizi changamoto kwa kweli ni kali na haswa humu ndani ambao wanatuletea shida. Ni kuna mtu mmoja anaitwa Pinda, niwataje kwa majina kwa sababu hatutakuwa wanafiki. Pinda ni mtu wa halmashauri. Lakini wa pili anakusanya ushuru pale getini.
Anafanya kazi gani?
Lakini wa pili, jamani naomba tusikilizane. Lakini wa pili ni bwana Emili, amekuwa akilazimisha faini zisizokuwa na sababu za msingi, na muda mwingine baada ya kutupiga faini ya 30,000 amekuwa akilazimisha kuchukua chochote kitu ili tuweze kumalizana. Kwa hiyo sisi kwetu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo zimetukuta kiasi kwamba mpaka leo hii unaona hali ipo hivi. Tumejaribu kuzungumza na madereva kama viongozi, lakini wakasema kwamba tukimpata mkuu wa wilaya au mkurugenzi au meya wa mji kwetu inaweza ikawa kidogo tunaweza tukawa tumesikilizwa. Kwa hiyo baada ya kufika wewe, tunaamini ya kwamba tutakuwa tumesikilizwa.
Aliyozungumza mwenyekiti wa madereva wa daladala kwenye kituo chetu hichi hapa ni mambo madogo sana kwa kweli. Ni madogo kwa maana ya kwamba ufumbuzi wake ni ufumbuzi ambao hauhitaji kuchukua hata siku mbili. Nashangaa ni kitu ambacho kimeenda mpaka sasa kimesababisha watu wamekosa huduma kwa siku ya leo kwa ajili ya usafiri wa kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli zao za maendeleo. Sawa? Kwa sababu kama mtu anachukua chenchi yako, kama mtu anachukua chenchi yako anaikatalia na baki nayo. Hivi ni swala la kujadili hilo? Au watu ambao wanakusanya hela hawarudishii watu chenchi zao. Kwa sababu hawa sidhani kama hawa watu wanaweza wakasitisha mgomo wakaanzisha huu mgomo wao waliofanya huu ambao sio jambo jema kwa kweli. Lakini sidhani kama ni vichaa kwa kweli. Sidhani kama ni vichaa kwamba wameamua sasa kwamba leo wanasitisha huduma hizi, kwamba haya malalamiko wanayosema hayapo. Sio? Kama kuna mtu ambaye wako pale getini, watu wako walioko pale getini ambao wanafanya ubadhirifu wa kulalia hela za watu, kwanza hao watu waondoe pale. Sio? Kwa hiyo hebu tuelewane.
Jamani tusikilizane.
Hichi kituo kinafunguliwa saa ngapi?
Saa 10 alfajiri.
Saa 10 alfajiri. Saa 10 kasorobo. Saa 10 kasorobo watu wako wanaoshughulika na mambo ya kukusanya hela wao wamefika hapa. Sababu haiwezekani kwamba watu wanafika wanaanza shughuli zao nyinyi bado hamjafika. Sio? Si ndio bwana?
Ndio.
Kabla muda ule wa kuanza kazi haujaanza mwe mshafika, ili kwa sababu inaonekana wanachosema ni kwamba wakati mwingine wanafika wanaanza kazi, baadaye wanakuja wanatozwa faini ya shilingi 50,000 kwamba wameingia bila kulipa hiyo 500 ya siku, sio? Ya kuingia. Sasa mfike kabla ya wao. Kama shughuli za kituo kinaanza saa 10, nyinyi mfike mapema kabla. Sawa sawa. Na kama nilivyosema, hawa watu ambao wanalalamikiwa hapo kwa sababu wanasema ukiwa mtumishi wa Mungu hata lile kuhisiwa tu ni silo jambo jema, kwa sababu watu wameshakosa imani na watu wetu walioko pale getini wabadilishwe, waletwe wengine, na hao wanaoletwa wapewe maagizo maalum ya namna ya kufanya kazi. Sawa. Hilo Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. La pili nalo agiza, kwa sababu haya mambo ni mambo madogo madogo sana. Ndio maana nilikuwa nasema ni mambo madogo madogo. Hatuwezi tukasitisha shughuli za maana za wilaya za watu kusafiri kwenda maeneo mbalimbali kujitafutia riziki zao kwa sababu ya watu wanaokusanya hela kwenye choo. That's nonsense. Kwamba watu ambao wako wanakusanya hela kwenye choo wanafanya shughuli nyingi za maendeleo ya watu yanasitishwa kwa sababu ya malalamiko ya kukusanya hela, kusijui kuchukua hela kwenye choo huko. Kwa hiyo na nyinyi sasa tuelewane. Kama utaratibu ni kwamba ukienda kutumia vyoo ulipie, mlipie. Tuelewane hapo. Ni bahati mbaya sana kwamba tunajadili hapa mambo ya kwenda kukojoa chooni wakati badala ya kujadili vitu vingine. Ni kwamba hakuna atakayekuwa anafuatilia wewe unanawa uso au umeenda kutumia choo kwa matumizi mengine. Sio? Sawa? Hakuna mwenye kazi hiyo. Tunaelewana eh? Hakuna mtu atakaye kuwa na muda wa hakuna mtu mwenye muda wa kukufuatilia nyuma nyuma kwamba umeenda kukojoa au umeenda kunawa uso. Kwa hiyo tuelewane. Umesikia eh? Kwa hiyo ukishaingia chooni lazima ulipe.
Ndio unalipa pale mlangoni.
Usije ukaanza mwanzo mambo ya Kiswahili kwamba wao nilienda tu kunawa uso. Nani anakufuatilia umeenda kunawa uso? Kama umeshaenda kutumia vyoo vya manispaa ambavyo utaratibu ni kwamba ukienda kuvitumia unalipa, lazima ulipe.
Sawa.
Hakuna mjadala.
Sawa.
Hiyo ndio sheria, ndio utaratibu. Nasema hakuna mtu ambaye atakufuatilia nyuma sasa kwamba wao umeenda kunawa uso au umeenda kufanya nini. Kama tunaelewana jamani? Kama umeenda kutumia choo cha manispaa ambacho kinalipwa, lipa kile kiwango kinachotakiwa. Tumalize hili swala tuondoke hapa. Naomba niseme mambo matatu. Jambo la kwanza nasema kwamba nawaombeni mrudi kutoa huduma kama kawaida, ili watu subiri bwana, ili watu waendelee na shughuli zao kama kawaida. Lakini mmezungumza masuala ya msingi kabisa. Moja nilishalisema kwamba wale watu ambao wanawasumbua pale getini na hao wengine ambao mnasema kwamba wanachukua hela hawatoi risiti, kwanza utaratibu wanaotumia usitishwe. Hakuna hela inayochukuliwa au kukusanywa bila kutoa risiti. Na nyinyi msikae na haya mambo, mwisho utapata gesi tumboni. Unakaa na mambo alafu mnakuja mnalipuka leo. Kwa nini msiseme siku zote? Kwa hiyo watu ambao wanahusika waliokuwa kule magetini, nimeshasema mkurugenzi, waondolewe. Na wao sijui ambao wanakusanya, kama wanasema wanakusanya, wanachukua hela, hawa hawatakuwepo tena. Wewe endelea kutokusikia tu. Wanaosikia watakuja kukuambia. Kwa hiyo hao watu wote ambao mnawalalamikia, nimeshamwagiza mkurugenzi, wanaondolewa. Sawa sawa, tunaelewana. Namba mbili, kuhusu swala la kero ya barabara mnayozungumzia, kwamba barabara ni mbovu, ameshazungumza nani? Ameshazungumza mkurugenzi na amewaeleza kinachoendelea kuhusu matengenezo hiyo barabara kwamba ataanza kutengeneza, si ndio? Amezungumza. Na swala lingine ambalo limezungumzwa ni swala la taa na huduma kwa jumla katika na huduma za jumla. Hebu sikilize. Huduma za jumla katika stendi hii, sawa sawa. Ameshawaambia kwamba atazishughulikia. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kuhusu swala la kuongeza ile nani ile 500, upo utaratibu wa kuongeza hizi tozo, haziongezi kienyeji kienyeji. Kwa hiyo mpaka sasa sisi kama uongozi wa wilaya hatuwezi tukasema kwamba hiyo tozo na ndio maana hata hiyo barua ilivyokuja kwa mkurugenzi haikufanyika kama jinsi ambavyo ilikuwa imependekezwa na uongozi wa stendi hii. Kuna utaratibu wa kuongeza nini hizo tozo. Sawa sawa. Mpaka vikao vikae kwenye baraza, kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, kupitishwa na ofisi ya waziri mkuu. Sio masuala ya kienyeji kienyeji hivi kwamba mtu anaimuka tu anasema kwamba tunaongeza. Tuelewane bana, tuelewane. Kwa hiyo ndio maana nilisema wakati ule kwamba ile 500 ambayo ndio ilikuwa mnalipa itaendelea kuwa hivyo kwa sasa. Hakuna hela ambayo itaongezwa mpaka hapo. Kama taratibu, kama kuna haja ya kuongeza kiwango kinacholipwa, lazima ufuate utaratibu ambao unakubalika kisheria, sio kwa kujiamkia mwenyewe mtu anaongeza hela. Sawa sawa. Waendeleeni kufanya kazi zenu, naombeni muendelee kufanya kazi zenu, kutoa huduma kwa wananchi wetu, waendelee na shughuli zao. Sawa sawa.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.